Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika viazi mbatata vya mayai. Wengine wanaita viazi mviringo, sijui wewe unahitaji, tunaomba tuandikie hapo chini ili tuweze kujua majina mbalimbali ya hivi viazi. Na pia usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza na mayai mawili ya kisasa kama jinsi unavyoona, na pia tutatumia viazi vinne. Unaweza kutumia viazi vingi upendavyo ama unaweza kutumia mayai ya kienyeji ya kisasa, ni wewe tu. Baada ya hapo tutaenda kumenya maganda katika viazi yaliyoko juu ya viazi kama jinsi unavyoona. Na baada ya kumenya maganda tutaenda kupasua viazi vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo tutaenda kuosha. Hakikisha umesafisha mayai pamoja na viazi ili vyote viwe visafi kwa pamoja. Tutaenda kukata pilipili hoho moja ambayo tutakata kwa njia cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na pia tutaenda kukata kitunguu maji kimoja, pia tutaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo tutaenda kutumia nyanya moja ambayo tutapasua katikati na tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau karoti na pia moja tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka viazi kwenye sufuria. Nitainjika sufuria jikoni, tutaweka viazi na pia tutaweka mayai kwa juu. Tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kumimina maji kwa ajili ya kuchemsha. Hakikisha unamimina maji ambayo utaweza kuchemsha mayai yako na viazi vyako vikaiva. Baada hapo nitafunika sufuria na tutaanza kuchemsha mayai yetu na viazi kama jinsi unavyoona tayari vimeshachemka na vimeshaiva. Baada hapo nitaenda, usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Nitaenda kuweka viazi kwenye sahani kwa ajili ya kuchuja na pia nitaenda kupoza mayai kwa maji ya baridi. Baada hapo nitaenda kumenya mayai, tayari nimeshayapoza, kwa hivyo sintaungua vidole vyangu na wewe hauna budi kufanya hivyo kwa ajili ya usalama wa vidole vyako. Na baada hapo nitaenda kukwangua viazi kwa kutumia kikwangulio, na hii ni njia sahihi ya kufanya mayai yetu yawe na muonekano mzuri tofauti na njia nyingine. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nimeshakwangua mayai, nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata, nitaweka karoti ambayo tayari pia tulikuwa tumeshakwangua. Nitaanza kuchanganya na nitaanza kupika kwa moto kidogo, na sitaki viwe golden brown ama rangi ya kahawia, nataka tu vinywee. Baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari tulikuwa tumeshakatakata kwa cubes, bila kusahau nyanya yetu ambayo tayari tulikuwa tumeshakwangua, nitaenda kuweka ndani, nitachanganya pamoja. Tutaenda kuchanganya na baada hapo nitaenda kuweka paprika robo kijiko cha chakula, binzari ya manjano robo kijiko cha chakula, mdalasini wa unga robo kijiko cha chakula, curry powder robo kijiko cha chakula, bila kusahau chicken masala nusu kijiko cha chakula kwa sababu tumetumia mayai. Na pia tutatumia tomato sauce vijiko viwili vya chakula kama jinsi unavyoona. Tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Na baada ya hapo tutaenda kuweka maji ambayo tulikuwa tumeshaandaa kwa ajili ya supu. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi, bila kusahau karanga ya kusaga kijiko kimoja cha chakula, kwani inaleta ladha nzuri sana kwenye mchanganyiko wetu. Baada hapo tutaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu kama jinsi unavyoona, na nitaenda kufunika na tutapika kwa dakika 2 mpaka pale itakapokuwa dakika 2 zimeisha. Nitafunua, nitaanza kukoroga kama jinsi unavyoona. Hakikisha unabakiza maji kwa ajili ya kuja kupikia vitu vingine ambavyo tutakuja kuviweka baadaye. Tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada ya kuweka chumvi tutachanganya na tutaweka mayai yale ambayo tulikuwa tumeshachemsha na kukwangua kwenye mchanganyiko wetu. Hili pishi ni tamu sana guys, usiache kujaribu au kupikia watoto nyumbani na mtu yoyote yule, mzee, mtu mzima, wewe unaweza kula lunch muda wote unaojisikia. Na baada hapo tunaenda kuweka viazi ambavyo tulikuwa tumemenya na kuvichemsha. Tutaenda kuvichanganya pamoja.
Na hapa nitaanza kuchanganya na pishi langu litakuwa tayari limeelekea kuiva kama jinsi unavyoona. Sihitaji tena kulipika tena. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Sijui nikuelezeje. Naomba ujaribu afu rudi kwenye comment hapo chini ili uweze kuniambia umesikia ladha gani. Na usiache kucomment, kulike, kushare na wengine ambao wanatazama, kushare na wengine ili waweze kutazama video hii, ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unapikaje viazi vya mayai nyumbani. Tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine la viazi vya mayai tofauti na hili. Na tayari chakula changu kiko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii, unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life, na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakisubscribe. Bila kusahau wewe unayetazama video hii, asante sana, na usiache kutazama video zingine. Tukutane katika pishi lijalo. Kwa heri.